Siku moja alikuja mtu mmoja tunamfanyia kazi miaka ya nyuma hiyo sasa, upande sasa ule upande mgumu. Kaja mfanya biashara akapewa maelekezo sasa, baba wewe unatakiwa tupate mbuzi walikuwa 21, ng'ombe walikuwa 7, kondoo 46. Alafu alitakiwa afanyiwe kisomo cha albadiri ya baharini, alitakiwa afanyiwe kisomo cha albadiri pembezoni mwa bahari, alafu alitakiwa akomazwe na moto masaa 5. Yani yanatengenezwa makaa ya moto pembezoni mwa bahari, yani unawasha moto wa makaa, alafu unakolea, kwa sababu baharini kuna bahari, kuna upepo. Kwa hiyo upepo ule unapiga moto, unakolea pale. Then unawekwa juu ya yale makaa ya moto, unakanyaga kabisa na hauungui. Then wanachinjwa mbuzi 7, kwamba mtu yoyote atakayetaka kuuzima moto wa hii sheli ashindwe, aje kuutafuta huu upepo. Akiupata huu upepo, basi huu moto au hii sheli itazima. Ndio maana watu wengi mnaanzisha biashara zinazima. Unafungua biashara inakuja kasi inazima. Unafungua kampuni inakuja kasi inazima. Unafungua huduma inakuja kasi mimi sizimi katika jina la Yesu. Sasa mnajua siri.
Amen.
Unakwenda unachukuliwa mchanga wa around about ule, unachukuliwa ule, anamezeshwa mbuzi, alafu inamwagwa damu juu ya madhabahu, alafu tunasema biashara hii mzunguko usiishe. Hakuna biashara bila nini? Bila mzunguko. Wewe biashara yako ina mzunguko? Ndio iko hapo. Una madeni chungu mzima, umechukua mkopo benki, biashara iendi, watachukua tu hiyo nyumba, unakufa mapema. Mungu ametoa, Mungu ametoa. Mungu yupi? Umejiua mwenyewe kwa kutojua kanuni. Niko tayari kukupa kanuni katika jina la Yesu.
I receive, I receive.
Achukuliwa moto hapo bro, moto. Nawekwa hapo moto. Mtu anapanda juu hapo. Kaa hapo juu ya moto. Anakuja anatetemeka hivi, unapanda. Alafu inaanza kupigwa sasa dua hapo. Masaa 7 huko juu ya moto. Kutoka hapo unapandishwa juu ya mti, albadiri juu ya mti. Unawekwa hapo. Inasomwa dua, wanachinjwa mbuzi 21 chini. Wewe kazi yako ni kuchukua ubani na kuweka kwenye moto. Alafu watu wanasema kama ambavyo uko juu ya mti, usikae ukashuka. Ndo wale biashara zao hazishukaji. Unashangaa tu mwamba kila siku, kila siku China, kila siku ni mzigo, ni makontena. Wewe ulikuwa Kariakoo umeacha frame, uko saizi mtaani. Ulikuwa unafanya biashara ya madini, ulikuwa juu, sasa hivi uko mtaani. Kwa nini wenzenu hawashuki? Wana vitu wanafanya vya kutowashusha. Wakitoka hapo wanakwenda kufanya albadiri ya kaburi. Inachimbwa kaburi, unaingizwa, unalazwa hapo chini. Alafu wanakodiwa wamama 100. Vyote ni gharama. Mtu anatengenezwa, gharama inakuja milioni 32. Wewe toa 2000 hiyo, turudi nyumbani. Ndio maana mimi wala sibishanage na mtu. Unakuja Jumamosi nakusikiliza tu, nakupa instruction zangu. Zifuate, hutaki? Hata sikulazimishi. Hata mimi mwenyewe nina kazi zinanizidia kubwa tu. Unafanya kazi mbili tu zinakutosha kuishi hata miaka 10. Nimeletwa kuwasaidia, nisikilizeni niwasaidie.
Amen.
Hakuna kingine. Sitaki hata mia yako mimi. Kuna wakati nakumbushwaga kutoa sadaka hapa. Naongea uongo?
Kweli.
Nakumbushwaga baba hatujatoa, sababu akili yangu haiko kwenye sadaka mimi. Inachimbwa kaburi, unaingizwa, unawekwa pale. Wanapigwa sasa wale mbuzi wetu wangapi? 7. Mbuzi walionona 7 wote wa kisu. Alafu wanakodiwa wamama 100, wanaletwa na kosta 2. Wakifika pale wanaambia tunazunguka kaburi tunalia. Kwa hiyo wamama yani ni msiba. Alafu zile nyama watu wanakwenda kula. Alafu wanasema kama ambavyo huyu kafa akitafutwa kwenye kaburi kafanyaje? Yaani ukimtafuta ili umuue, kafaga huyu. Nitafute popote, kafa huyu, haonekani kwenye rada yoyote ya kichawi. Kwa sababu ni hatari kuwa na mali alafu una protection. Mwambie mwenzio ni hatari kuwa na mali alafu una ulinzi.
Ni hatari kuwa na mali alafu hauna ulinzi.
Kwa hiyo anayekiwa na ulinzi kabisa. Tukitoka hapo tunamfukua, anapelekwa baharini, anaoshwa na maji ya bahari, anavalishwa nguo mpya nyeupe. Alafu tunawaita tena watoto wadogo 100, zinakuja kosta 2. Anapigwa tena kaburini nusu mtu, yani tunachimba kaburi ambalo nusu yuko chini ya kaburi, nusu yuko juu. Alafu wale watoto wanazunguka wanacheka, wale watoto wanacheka, wanacheka, wanazunguka. Tukimaliza sasa tunachinja mbuzi pale, kwamba huyu atafurahiwa na kila mtu. Unatolewa pale, tunarudishwa. Alafu inapigwa albadiri kavu. Tukitoka hapo tunakwenda kumalizia kisomo cha bahari sasa. Unapandishwa juu ya bahari, inawekwa migomba ya ndizi, unakaa juu na uzami chini. Watu wazima wananielewa.
Alafu kinasomwa kisomo juu ya bahari kwamba huyu hata siku moja hatashuka, sheli alizonazo hazitapotea.